وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Wengi katika wanafunzi leo tumeusahau huu mlango, tukaghafilika kuwa vitabu vikubwa kama Sahih al-Bukhari, Muslim na vinginevyo, kuna kitab Ar-Raqaiq ambapo ndani huzungumziwa ahadith zinazokhofisha na kuupa matarajio moyo, kwa sababu Muislamu huhitajia hilo jambo. Usiwe msusuavu talib ilmu, ukawa moyo wako ni mgumu kiasi cha kuwa huathiriki unaposomewa Qur'an au ukisoma Qur'an, huathiriki unaposikia mawaidha, mpaka imekuwa leo ni ajabu ikiwa mtu ataisoma Qur'an imuathiri mpaka kumfikiria yeye kulia kwa ajili ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa ni kituko. Bali ikiwa mtu aswali nyuma yake asema, sasa nini tena, kunani? Yani haathiriki. Na hii ni habari mbaya sana, ni habari mbaya sana. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, wale wenye nyoyo ngumu, ole wao. Moyo wako ukawa ni mgumu kiasi cha kuwa wasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakuathiri katika moyo wako. Na huu kama nilivyotaja ni upungufu ambao uko wazi, waonekana wazi, kwa sababu ya kuzembea katika mlango huu. Yahitaji mara kwa mara kukumbusha moyo, na ndiyo maana tukaweka hii silsila ya rasail za Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, tukiona kuwa kwa kuwa ni mwana wa chuoni wa sunna na katika mlango huu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwafikisha kwa kweli, na sisi tufaidika tukisoma hizi rasail min babi tadhkir.